Umuulize. Bwana asifiwe. Okay, angalia mstari wa 10. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla. Basi Yesu akatoa ile mikate akashukuru. Hebu sema akashukuru. Sema tena akashukuru. Alipomaliza kushukuru akawagawia. Wakala, wakashiba, wakasaza. Sasa muda haututoshi, sikilize kwa makini. Waliokula mikate na waliokula samaki si mimi, si wewe. Mimi na wewe hatukuwepo. Ni kitu gani tunasikia kama sauti ndani ya huu muujiza? Yesu alipochukua mikate michache na samaki wachache, alimshukuru nani? Alimshukuru nani? Katikati ya shukrani, Yesu anasema hivi kwa muujiza huu, katikati ya shukrani kuna ongezeko. Katikati ya shukrani kuna nini? Katikati ya shukrani kuna nini? Alishukuru si katika vingi alivyokuwa navyo, alishukuru katika vichache alivyokuwa, na kwa sababu hiyo Mungu wake akaviongeza. Unapopata nafasi ya kumshukuru Mungu, atumwambie asante kwa sababu tuna vingi, kwa sababu by the way hakuna aliyetimiziwa, kila mtu ana hitaji lake. Lakini katika vile vichache tulivyo navyo tumwambie Bwana Yesu asante, na katika uchache ule ataviongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu iliwasumbua, hawakutafsiri sauti ya ishara. Na ndio maana kesho yake waliposikia kuna mkutano wa Yesu walienda mara 5 zaidi ya wajuzi. Na Yesu alipowaona alisema, najua mmefuata mikate na leo haipo. Kitu gani kiliwasumbua? Walipokea muujiza, wakapenda ishara. Hawakujua kitu ambacho Yesu alikuwa anawasemesha ndani ya ishara. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Katikati ya shukrani kuna nini? Kuna ongezeko. Pale ambako naona pamepungua, pachiki vizuri, ndani ya kumshukuru Mungu pataongezeka. Yesu Kristo alishukuru.